Chini ya jua. Sema kwa uhai. Ainuliwe mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Basi namshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana, kwa neema yake upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele zenu pamoja na mbele za Mungu siku ya leo Ijumaa takatifu. Atukuzwe mfalme. Ninamshukuru sana Mungu kwa kunikirimia neema hiyo, kwa sababu kwa akili yangu siwezi kusimama mahali hapa, hata kupigiwa saluti naogopa. Atukuzwe mfalme. Ila kwa sababu ni neema ya Mungu, ni Mungu mwenyewe, ni amri ya Mungu, basi haina budi kutimizwa. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme wetu Mungu chini ya jua, kwa sababu ni amri ambayo imetoka kwa Mungu, haina budi kutimizwa. Lakini kama ni kibinadamu ni kitu kigumu sana. Atukuzwe mfalme. Na alitukuza jina la mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua kila utoko leo, kwa sababu nazidi kumuona Mungu ndani ya mfalme. Naona makubwa akinitendea, naona mengi sana ambayo yakitendwa mbele ya maisha yangu. Atukuzwe mfalme. Nami sina budi kumshukuru Mungu, sina budi kumrudishia Mungu sifa na utukufu, kwa sababu si kwa ufahamu zangu, si kwa mawazo yangu, si kwa akili zangu, si kwa elimu, si kwa chochote, isipokuwa ni Mungu tu. Nami namrudishia Mungu sifa na utukufu, kwa sababu siwezi kwa ufahamu zangu hata siku moja, siwezi kwa akili yangu hata siku moja kutenda hata haya yote yanayotendeka siku ya leo. Atukuzwe mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Pia nakusihi Bwana mfalme Zumaridi, kabla sijaanza kuwatamkia baraka katika maisha yenu, naomba roho yako iwe safi, roho yako iwe sambamba na Mungu. Mwambie Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana, nimekuona katika maisha yangu, naomba utamke jambo naamini utatimiza katika maisha yangu. Atukuzwe mfalme. Na Mungu atatamka kupitia roho yako jinsi ilivyo. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Fahamu zako zote mwambie Mungu, naomba niguse, gusa maisha yangu, gusa roho yangu, gusa uhai wangu, gusa kazi zangu za mikono, gusa kila kona. Sina msaada isipokuwa ni Mungu pekee. Msaada unatoka kwa Mungu peke yake. Bila Mungu hakuna msaada chini ya jua. Nasi tumekuja mbele za Mungu tupate msaada utokao katika kifua cha mfalme. Atukuzwe mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Sema ndani ya roho yako na Mungu akuone. Sema ndani ya roho yako Mungu akuone. Yeye ni jana, leo na hata milele. Yeye ni mwaminifu kwa kila mmoja atakayemwamini. Kila mmoja atakayemwamini Mungu, yeye lazima Mungu aonekane katika maisha yake. Kila mmoja akiwa na roho ya kumwamini Mungu muumba wake, kwamba nimeumbwa na Mungu kwa mkono wake, nami natakiwa nihudumiwe na Mungu kwa mkono wake. Utahudumiwa na Mungu kwa mkono wake endapo roho yako itakuwa wazi kwake katika maisha yako. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu wetu chini ya jua. Roho yako, yeye ni roho, anakuona, maana yeye ndiye aliyekuweka chini ya jua, si mwanadamu. Mwanadamu hajakuweka chini ya jua, aliyekuweka chini ya jua ni Mungu. Na leo amekuja kumwabudu na kuliazimisha jina lake takatifu. Kwa mwambie anakuona, anaona shida yako, anaona mateso yako, anaona magonjwa yako, anaona ghadhabu ulizonazo, anaona mizimu ya ukoo, anaona laana za ukoo zilizokamata maisha yako, anaziona. Na ndio maana amekuweka hapa kupitia mtele kushuhudia. Huyo ni Mungu, kupitia mwanadamu fika mahali hapa uone ukombozi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainulia Mungu chini ya jua. Ainulia mfalme Zumaridi. Naomba roho yako ibubujike amani, maana Mungu anatembea na mtu mwenye amani. Mtu asiyejiamini Mungu hawezi kumfanya chochote kile. Jiamini. Jiamini ili Mungu akutendee kupitia imani yako. Ukijiamini utamwona Mungu mchana peupe. Walikula kama wewe, leo wanakula nyama za watu. Leo wanakula mapumba. Leo wanakula mapumba. Leo wamegeuza viungo vyao. Leo wanafanya kazi za ajabu. Leo wanaangusha magari. Lakini walikuwa ni watu kama wewe. Waliishi katika ufalme huu. Leo naishi katika ufalme wa giza. Kiwa una Mungu hakuna ujanja. Simama mbele za Baba. Kabidhi maisha yako. Kabidhi elimu yako. Kabidhi kazi yako. Kabidhi uchumi wako. Kabidhi roho yako. Mungu atende jambo katika maisha yako. Sina usanii kama mnaoona kwenye televisheni. Matendo unayotenda Mungu ndani yangu, ningerusha pangekosa sehemu ya kuweka hapa. Sina huo muda, utafikia muda wa kurusha.
Matendo, lakini sio sasa. Laiti ingekuwa narusha katika television, watu wangekuwa mchanga hapa, pangekosa sehemu pa kuweka watu. Ni makubwa, yanazidi wewe unaoamini, ni mazito. Fahamu zako mpe Baba, fahamu zako mpe Mola aliyekuweka duniani, akusaidie. Bila yeye mwanadamu utafilisika, utabaki hata mia mfukoni una. Watu wamesoma mameneja akili wameshapigwa vichaa. Pigwa, una elimu na pigwa kichaa kwa mwewe. Elimu yako ni shapu. Tuna PhD, unakuwa kichaa. Elimu yako ni shapu. Bila Mungu, hata kama uko na digrii 6, bila Mungu mama si kitu. Si kitu. Hata ungekuwa umesomea Ulaya, bila Mungu kumweka mbele, tena Mungu wa kweli, si longolongo, si kitu. Wanakuja watu na elimu zao hapo wanalia. Wanakuja watu na vyeti vitakatifu safi wanalia. Wanakuja watu na matatizo mbalimbali. Kimuuliza umesoma ndio na PhD chake nani yangu hapa, anaonyesha cheti. Cheti kimetoka mavi. Tayari ameshapaka mavi kuanzia mpaka cheti ananuka. Kila ofisi anayoingia anaonekana afanya anatolewa. Kila interview anayofanya piti, anaambiwa utakuja tukupigia simu apigiwi. Simamani mbele za Baba wanadamu. Simama mbele za Mungu wako aliyekuweka chini ya uso wa nchi. Huyo ndiye mwanzo na mwisho. Bila yeye hakuna mwanadamu awezaye kutua mzigo alibebeshwa shetani. Shetani ni ufalme wa giza. Wewe unapaswa utafute ufalme wa nuru, ili ufalme wa nuru ukapambane na ufalme wa giza ulio ndani yako. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya mwanadamu. Na kuomba mwanadamu, maisha yako yote akabidhi kwa aliyekuumba, ingali bado uko chini ya jua. Kabidhi maisha yako, kabidhi pumzi yako mbele za Mungu, kabidhi hatua yako mbele za Mungu, kabidhi maisha yako mbele za Baba. Yeye ndiyo Alfa na Omega, yeye ndiyo mwanzo hata mwisho. Hakuna yeyote yule awezaye Mungu. Mungu ni mwisho, hayupo anayekuja juu ya Mungu, hayupo anayekuja juu ya Mungu. Shetani anaekti sana sana watu wanaekti filamu, yeye anaekti, anaigiza. Kana mamlaka, kana mamlaka, anaigiza. Mwenye mamlaka ni Mungu ndani ya mfalme. Zumaridi mamlaka ya Mungu juu ya jua. Huyo ndiye mwenye mamlaka. Shetani ana maigizo, kajaa maigizo, kajaa kuiga, kajaa kuigiza. Amekaribia kupasuka msamba. Simama tu, atapasuka msamba. Huyo aliyefunga maisha yako mbele za Mungu atapasuka msamba, nakwambia atakukimbia. Simama mwanadamu, simama, tetea haki yako uliotoka nayo katika ufalme. Mwanadamu anapotoka katika ufalme wa Mungu kuja duniani huwa anapewa haki yake na Mungu, huwa anapewa baraka. Mungu hawezi akakutoa kwenye baraka mbinguni akakupa laana. No, laana unazipatia duniani, unatoka mbinguni na baraka, maana roho yako inaishi katika ufalme, inaanzia juu kisha katika chini. Kama ulitoka sehemu iliyobarikiwa imejaa madini ya thamani yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, umeleta chini ya jua na Mungu ukakuta ibilisi akafunga thamani yako, akaiondoa thamani yako, akaitupa jalalani, choo cha stendi. Uthamani wote ukatolewa na shetani, lakini wewe ulitoka juu ukiwa na uthamani wa juu, hukuwekewa laana, hukuwekewa magonjwa na Mungu pia Akubatiza roho ya kukataliwa, akubatiza mizimu, akubatiza maroho machafu, yakamiliki ufahamu wako, yakamiliki roho yako, yakamiliki maisha yako, yakamiliki kazi zako, yakamiliki ndoa yako. Tayari ukawa njia panda, njia panda, huna pumzi katika roho, ni sawa na mtu aliyekufa kwa matatizo ambayo unatembea nayo, uliowekewa na Ibilisi, Shetani. Shika imani, tembea na imani, shika imani, shika imani mwanadamu, shika imani ya Mungu. Mtu yeyote asiyeamini huwezi kumwona Mungu. Tena mwana Mungu ni yule anayeamini. Ukiamini kwamba yule anayeongea ni Mungu ndani ya ufalme, utamwona Mungu katika maisha yako mchana peupe. Utamwona Mungu katika maisha yako mchana peupe, akitenda na wewe mwanadamu, akitembea hatua yake mbele, kisha kuja kwako. Unapoenda kulala unaana Mungu, unapoenda kufanya shughuli zako Mungu anakuwa katikati ya shughuli zako. Mungu, mimi ni mtu kama wewe, lakini nimemwona. Sikutegemea kuwa mfalme, sikutegemea kama nilikuwa mtumishi, sikutegemea katika maisha yangu kama ningeshika maiki ya kuhubiri habari njema za ufalme, sikutegemea. Lakini leo ni mtumishi, lakini leo nahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, lakini leo nawapa habari njema, leo nawafunulia makubwa, leo nawaponya makubwa, leo natenda makubwa Mungu ndani yangu, si kwa akili ya kibinadamu. Sikutegemea kama nitaitwa mfalme wa dunia, sikutegemea kama nitaitwa Mungu chini ya jua, sikutegemea kama nitaitwa King of Kings, sikutegemea katika maisha yangu, sikutegemea mwanadamu, nakuhakikishia, sikujua wala sikutambua kama Mungu aliniweka duniani kuokoa wanadamu na kuwasaidia na kuwaokoa na kuwakomboa na kuwaponya. Sikutegemea katika maisha yangu, lakini leo hata mimi najishangaa. Sina elimu, elimu yangu la saba, lakini angalia Mungu jinsi anavyonitumia. Sikutegemea, sikutegemea katika maisha yangu, katika maisha yangu sikutegemea. Taongea mpaka naingia kaburini. Sikutegemea kama ningeweza mkombozi wa watu. Sikutegemea kama Mungu Baba angekaa ndani yangu akakomboa roho. Sikutegemea kama Mungu angeteremsha makerubi leo anipiga saluti. Sikutegemea. Sikutegemea katika maisha yangu kama zitateremka roho za mbinguni zinitangulie mimi mbele kisha nije nyuma. Sikutegemea. Hata leo nakwambia hautategemea utakachotembea na Mungu. Kama mimi sikutegemea, lakini leo niko hivi. Hata utategemea, utatendewa na Mungu ukimwamini. Sema amina, haleluya. Ukimwamini Mungu atakutendea makubwa na magumu usiyojua. Ukimwamini aliyekuumba atatenda magumu usiyojua. Atakutendea makubwa yanayozidi fahamu zako. Utatembea unaimba nyimbo, utatembea unaabudu, utatembea unalia kwa matukio aliyokutendea Mungu. Utatembea unasema kumbe Mungu upo. Mungu hajafa mwanadamu, Mungu hajazikwa, Mungu ni roho, yupo kwa ajili yako mwanadamu akusaidie. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usijikwae. Yupo Mungu ambaye ni Mungu ambaye amekuja kwa ajili ya wanadamu chini ya jua. Usiogope, usikate tamaa, usione wewe umeshakuwa maisha magumu. No. No, usijisahau kama mimi nimeshakuwa tasa, hakuna tasa hapa duniani. Hakuna tasa. Mwamini Mungu atakutendea makuu na utashangaa. Mwamini Mungu ataonyesha matendo ya ajabu katika maisha yako. Haijalishi umeugua muda gani, haijalishi mateso umepata muda gani, haijalishi mikosi uliyo nayo umepata muda gani. Barikiwe kijana. Haijalishi una matatizo, una madeni, unadai, unadaiwa, yupo Baba aliyekuweka chini ya jua, aliyeumba mwili wako, aliyeweka macho, atasimama upande wako, atasimama upande wako, atasimama upande wako, atasimama upande wako, asema Bwana wa majeshi. Nakupa faraja, maana Baba ni wa faraja, Baba ni wa amani. Huyo anayeongea.
Ndio mfalme Zumaridi nimemsikia mitaani. Njoo huyo anaongea mahali hapa siku ya leo, jioni ya leo. Uwe na amani mtumishi wa Mungu. Uwe na amani, uwe na amani. Fahamu zako zote zimwelekee Mungu aliyekuumba. Na kesha kwa ajili yako, na lia usiku kucha kwa ajili yako, naomba mpaka asubuhi saa 2 kwa ajili yako, na lia kwa ajili yako, naomba na kubeba wewe mwenyewe ulioko duniani. Namwambia Baba, tazama wanao, Baba okoa wanao, Baba ponya wanao, Baba wasaidia wanao, Baba fungua wanao. Nalia kwa ajili ya mwanadamu, silii kwa ajili ya punda, silii kwa ajili ya ng'ombe, silii kwa ajili ya mzimu, silii kwa ajili ya nyoka. Nalia kwa ajili yako, nalia kwa ajili yako. Nimepewa mzigo kubeba shida za watu, lazima nilie mbele za Mungu. Mungu anipe majibu, niyaweke kwako, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Kaa katika uwepo wa Baba. Limeshateremka wingi la utukufu, limeshateremka wimbi la utukufu, limejaa katika hema, limejaa wingu la utukufu katika hema. Tuliza fahamu zako mbele za Baba, sema na Mungu wako aliyekuumba, sema na baba yako aliyekuumba. Maana napoangalia msaada duniani hakuna pasipo Mungu, napoangalia msaada hapa duniani hakuna pasipo Mungu, hakuna msaada wa mwanadamu. Watu wanalia usiku na mchana, watu wanalogwa, watu wanaangamia, watu wanateseka, wanateseka na magonjwa muda mrefu, wanateseka na matatizo muda mrefu. Bila Mungu mwanadamu huwezi kuweza, huwezi ukaweza, huwezi kufight maisha bila Mungu, huwezi kuvuka bila Mungu, huwezi kupona bila Mungu, huwezi kutendewa bila Mungu. Umempata Mungu wa kweli. Sina usanii ndani yangu, nakwambia, sina uongo na usanii. Nimetumwa kwa habari ya kuokoa roho yako, nimetumwa kuipigania roho yako, nimetumwa kuisaidia roho yako, nimetumwa kukukomboa, kukutoa katika wimbi la matope, kukutoa gizani, kukuweka nuruni. Nimetumwa kubeba shida yako, nimetumwa kukusaidia, kukufikisha katika ufalme wa Baba, maana hapa sio kwako, kwenda katika ufalme. Nimetumwa. Uwe na amani mwanadamu, nikitoa mwanga kwa ajili ya wale waliotekwa na shetani. Ninadili na shetani usiku kucha, ninadili naye usiku kucha kuanzia saa 8 mpaka saa 2. Naomba kuanzia saa 8 mpaka saa 2 asubuhi, napigana na kukatia kamba ulizofungwa. Naomba usiku kucha kwa ajili yake mwanadamu. Sina muda kupumzika, mlango ni masaa 2, na saa 5 mpaka saa 8 mpaka asubuhi saa 2. Naomba kwa ajili yako, sina pumziko, sikuja kupumzika duniani. Nimepewa neema ya kuokoa watu wamuone Mungu katika maisha yao, watu wamuone Mungu akitenda makubwa katika maisha yao, watu waone maajabu ya Mungu, maajabu ya Baba. Pasipo kuomba huwezi kumwona Mungu, pasipo kujitoa huwezi kuvusha watu, pasipo kujitoa watu watakufa na magonjwa, watu wataishia kuzimu, wataliwa nyama, watabanikwa, watu watabanikwa na ibilisi. Pasipo kujitoa mtu aliyetoka na Mungu na kubeba kundi kubwa la dunia nzima na kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Pasipo sala watu mtaisha na kuliwa nyama. Pasipo sala utajikuta kwa kuzimu. Pasipo kupata mtu kushika na kukombea utajikuta uko chini unabanikwa kama nyama ya ng'ombe. Anakata maisha yako, anakata elimu yako, anakata kazi yako, anakata ndoa yako, anakuharibia mpaka mtoto. Umezaa mtoto mzuri tena mzuri mwenye heshima na busara, lakini shetani anakaa katikati ya mtoto. Mtoto anakuwa chokola, mtoto anakutukana mpaka baba mpaka mama, mtoto anakuwa na ufanya anatumia mbeba miezi 9 tumboni. Shetani anakata mpaka mtoto wako uliyemzaa tumboni.
Watu wa mbinguni. Watu wa mbinguni hawahubiriwi kwa sababu kuna shetani. Watu wa dunia tunahubiriwa kwa sababu duniani kuna shetani. Na ndio maana tunapewa habari njema ya ufalme. Tuupokee ufalme wa Baba, maana tayari kuna ufalme wa giza duniani. Lakini ufalme wa giza usingekuwa duniani, tusingehubiriwa. Tungeishi maisha ya amani yasiyokuwa na magonjwa. Tungeishi maisha ya amani yasiyokuwa na matatizo. Tungeishi maisha ya amani yasiyokuwa na laana katikati, kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Lakini shetani amechungulia kona, Mungu yuko juu. Ngoja niko duniani kama wanadamu waniabudu, wanitukuze. Mmejikuta mwabudu shetani kupitia madawa, kupitia chai, kupitia dawa za kuoga, kuweka kwenye midomo, kuweka kwenye sehemu za siri, kuweka sehemu fulani, kuoga, kutupenda njia panda. Unajikuta unamwabudu shetani bila kujua. Wewe unajua unajisaidia, kumbe unamtukuza aliyeko kuzimu. Na anakufunga kusudi mtukuze. Anafunga uchumi, anafunga maisha ili umwabudu. Unapoenda kwa mganga umemwabudu, unapooshwa dawa umemwabudu, unapotukuza mizimu umemwabudu. Na yeye anaona kwamba mwanadamu hii aniabudu, nikamate maisha yake, nikamate uchumi wake, nikamate ndoa yake, nikamate afya yake, ili aniabudu. Akishakamata tayari unakimbia kwa mganga, tayari unamwandamia aliyelaaniwa kutoka mbinguni na kushushwa kuzimu. Tayari umemwinamia, tayari umempigia saluti katika roho, tayari umemtukuza katika roho, kupitia dawa zake, kupitia chale, kupitia nyungu ulizopigwa, umemwazimisha, umemwabudu. Kupitia kutembea na mganga, umetembea na shetani, umetembea na shetani. Unataka mtoto mpaka unatembea na mganga kienyeji, umemwabudu shetani ndani ya kibaraka wake, umemwazimisha ndani ya mfuasi wake, mtumishi wake. Mganga ni mtumishi wa shetani. Mfalme Zumaridi ni mtumishi wa Mungu, mganga ni mtumishi wa shetani. Tayari unamwabudu shetani, tayari unamwinamia, unampigia na sauti, anachukua nafsi yako anapeleka kuzimu. Akikutaka anapiga nafsi yako, unakufa ghafla huko, unaenda chini, tayari unaenda kuzimu kusherekea, kwa sababu ni mwabudu, sababu ni mwazimisha, sababu ni mtukuza, kupitia kuoga dawa zake, kuchoma dawa, kujifukisha, kwenda njia panda na kutumia madawa na kuloga na kutupia watu mapepo. Tayari umemwabudu. Msimamo uwe juu yako, uwe na msimamo ulio sahihi mbele za Mungu.